Kwani changamoto kubwa kwenye malezi siku hizi iko wapi?
Changamoto kwenye malezi actually zinatofautiana kati ya jamii na jamii, naweza nikasema au familia na familia, lakini changamoto kubwa tunayoiona kwenye malezi kwa sasa, unakuta watoto, kwa mfano unaweza nikatolea mfano wa hapa Kahama, tuna watoto wengi wa mitaani, japo wanasema mtaa hauzai nini mtoto, lakini hii mostly tunaona inatokana na changamoto zinazoanzia mara nyingi nyumbani, na kuna vitu vingi sana mpaka vinapelekea changamoto hii ya malezi. Kwa mfano, unaweza kukuta mtoto ametoka shule, let's say usiku amefika, labda ametoka shule amefika nyumbani saa 1, mama kimya au baba kimya, hawaulizi. Kwa hiyo mwisho wa siku usitegemee kitu kizuri kutoka pale. Au unamkuta mtoto darasa la 5 anamiliki simu na mama wala hashoboki kuuliza. Kwa hiyo mwisho wa siku tegemea tu kutakuwa na yani negative results, kutakuwa na nisemeje, matokeo hasi.
Mm.
Kwa hiyo inategemea malezi kutoka kwa mzazi na mzazi, lakini pia na jamii inayotuzunguka.
Mhm. Okay. Tukizungumzia malezi yale ya zamani, yana nafasi gani katika dunia ya sasa?
Malezi ya zamani unaweza ukaona kabisa kwa sasa nafasi kama sio kubwa kama ilivyokuwa zamani, kama mlivyokuwa mnazungumza hapa zamani.
Mm. Mm.
Mimi mwenyewe nilikuwa nasikia hizo story kutoka kwa wazazi wangu. Mtoto akifanya kosa, jamii nzima inaweza ikamwadhibu, jirani anaweza kumwadhibu, pita njia anaweza kumwadhibu, lakini sio sasa hivi.
Mm.
Sasa hivi ukigusa mtoto wa mtu, yani utaipata, eh? Mzazi anaweza kukufuata, no matter yule mtoto amefanya kitu gani.
Mm.
Sasa hivi mzazi haangalii tena kwamba labda huyu mtoto kwenye hili ni kosa. Cha kwanza atakuwataki wewe ulomwadhibu nani? Mtoto wake.
Mtoto eh.
Unajua uchungu wa mtoto, huyu ni mtoto wangu, inakuhusu nini? Wewe kwako una sio nini?
Mm.
Badala ya kuangalia kwamba uzito wa lile kosa na ile adhabu, vimekaaje, unaona? Na ndio maana hata zamani wanasema si wazazi wa zamani walikuwa na heshima sana, yani more than this generation. Kwa hiyo kizazi hiki unaona kabisa kila mtu ana mind business zake na familia yake. Hakuna tena ule ujamaa wa zamani kusema kwamba huyu mtoto wa fulani na mimi nimehusika hapa. Sasa hizo utanunua kesi.
Mm.
Na wazazi wa siku hizi watoto wetu ni wagonjwa.
Mm. Eh.
Hivyo unajua sasa hivi ukimshika ama ukimpa adhabu mtoto wa jirani yako, atakwambia moja kwa moja kwamba mtoto wangu unajua ana ugonjwa gani? Unajua mtoto wangu ukimpiga anaweza akazimia, ana matatizo haya na haya.
Mm.
Sasa hiyo ndio inaweza ikawa pia ambayo sababu iliyochangia walezi wengine tofauti na wazazi halisi wa mtoto kushindwa kujiengage kusolve tatizo lolote linapompata mtoto.
Mm.
Kweli wazazi sasa hivi wamekuwa na hiyo kitu. Anakuambia unamshika mtoto wangu unamnania hapo anakufia hapo. Sasa unakuta ni kweli. Sasa nikasema yes kwamba unakuta mzazi anasema ya nini yote, lawama zote za nini?
Mm.
Na kweli wanasema siku hizi watoto wani watu wanaumwa karibu wote.
Watoto wote wanaumwa.
Wanaumwa. Unagusa mtoto wa mtu amekudondokea pale, ameaga dunia, kesi kwako.
Mm.
Hamna mtu atakayejua ulikuwa na nia nzuri. Matokeo yake utapata kesi mpaka uje ujulikane ulikuwa na nia nzuri, muda ushapita, mambo yameshakuwa yameharibika.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana pia wanaposema, lakini najiuliza wazazi wa zamani, watoto wa zamani, je, hawakuwa wagonjwa? Kwa hiyo unagundua kwamba tunavyoendelea na maendeleo, sijui wanasema teknolojia,
Yeah.
Mm.
globalization, mambo yanabadilika sana.
Mhm.
Mambo yanabadilika sana.
Mhm.
Japo wengine wanaenda mbali, wanasema wazazi wa zamani walikuwa wanakula vitu asili. Siku hizi labda kwa sababu ya lifestyle ya maisha, watu hata vyakula kidogo vimetubadilisha afya.
Mm.
Kwa hiyo karibia watu wote ni wagonjwa na vitu kama hivyo, lakini bado malezi yatabaki kuwa malezi.
Mm.
Malezi ya zamani bado yalikuwa yanamata sana.
Mhm.
Sio labda kwa sababu zamani ilikuwa ina uzito, kulikuwa hakuna masuala ya utandawazi.
Mm.
Hauwezi ukaona mambo kama tunavyoona mtandaoni sasa hivi.
Ndiyo.
Mimi hapa nina uwezo wa kujua msanii fulani, tuchukulie watu maarufu, namna anavyomlea mtoto wake kwa sababu naona kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
Yaani naweza kujua labda Jacqueline Wolper anamleaje mtoto wake kupitia mitandao.
Mm.
Aidha anamspoil au anamfanyia nini, naona na mimi najifunza. Okay, kumbe mtoto anatakiwa anunuliwe gari akiwa bado mdogo. Kumbe watu wanatakiwa watumie simu wakiwa bado wadogo. Utandawazi na wenyewe pia umechangiaje kushusha Ama tuseme sijui kushusha ama kubadilisha swala zima la malezi, tuiweke hivyo.
Okay. Utandawazi kwa kweli umechangia kwa asilimia kubwa. Japo utandawazi ni mzuri, lakini vile kuna saa unatumika vibaya.
Mm. Mhm.
Kuna vitu unaangalia kweli kwenye utandawazi unaona kasa hiki sio. Unaona kabisa haya maisha ya utandawazi sio, hata leo watoto wanajifunza nini?
Mm.
Kwa mfano unajaribu kuangalia, unaweza ukaona na kabla ya hapa, yani kabla sijaongea, mara ya kwanza nimezungumzia unavyosema mambo ya nini utandawazi, ehe, kwamba yani with time, yani tunavyoendelea na utandawazi mambo kweli yanabadilika.
Utandawazi. Mm.
Naweza nikaja sasa kwenye point. Kwa mfano sasa hivi watoto wanavyoangalia katuni, unaweza ukatolea mfano tu hapo, unakuta mtoto kwanza anaongea kama katuni, unaona, mpaka unajiuliza, anatembea kama katuni, eh?